Tuna timu nzuri sana. Najua tunayo shida ya kukosa baadhi yetu, kwa sababu miaka mingi hatujashinda, mtu anaweza akakosa confidence au akadhani kutakosekana consistency. Nimwahakikishie kwa upande wa uongozi tumejipanga. Haiwezekani tukae misimu mitano bila ubingwa. Iliwahi kutokea huko nyuma, lakini ni miaka zaidi ya 40 na walifanya watani wetu, na sisi pia tushawahi kufanya. Sisi ndio klabu ya kwanza kuchukua back to back tano, lakini sio zama hizi tena. Tuna kikosi bora sana sana sana. Sizungumzi kwa sababu nimekaa kwenye hiki kiti, nazungumza kwa statistics. Washabiki wetu wajenge imani na timu yao, wajenge imani na benchi la ufundi, wajenge imani na uongozi wao chini ya Dr. Msola, wajenge imani na sponsors wetu. Hakuna mechi tutakayochukulia kwa wepesi, hakuna. Ndio maana mimi baada ya ile mechi tuliomaliza na kwa jamaa zetu nikasema hii imeisha, tunakwenda mechi na Kagera. Hivyo hivyo mechi na Kagera imeisha, tunakwenda mechi na Geita. Kila mechi tutaipa uzito mkubwa. Juzi tumetoka, jana tumeingia hapa kutoka Bukoba, hakuna mchezaji aliyetaka kwenda nyumbani kabla ya kocha hajasema. Watu wanatafuta points 3. Muhimu ni kujua kwamba hii ligi ni marathon, ni mbio za marathon. Mbio za marathon, kuna wakati mimi niliongoza kule kwa bodaboda kwenye Kili Marathon. Niliongoza. Nakumbuka niliongoza. Kwa nafanya uchale nikaongoza. Lakini wanariadha kweli wa Kenya, si wa Kiganda, wa Kiethiopia wakaja wakashinda. Kwa hiyo mbio za marathon kuna wakati unaweza ukajikwaa, ukateleza, ukaanguka. Inatokea wakati mwingine ukaongoza toka mwanzo mpaka mwisho. Ligi ni mbio za marathon. Nafanya hivi kwa sababu washabiki waanze kuzoea kwamba ikitokea bahati mbaya tume draw isichukuliwe kwamba ni mwao. Lazima tuanze kuikubali. Hakuna club ambayo iliamua kuanzisha mpira kwamba ni mchezo wake ikashinda mfululizo. Haipo, haijawahi kutokea duniani. The Giants of Brazil 1970 wanasema ndio timu ya taifa bora kuwahi kutokea duniani. Nazungumzia kwenye level ya timu ya taifa iliyoshinda World Cup mara 4, lakini ile The Giants of Brazil ya kina Pele na kina Carlos Alberto na kina Jairzinho wanasema ndio kikosi bora. Mexico ilicheza World Cup. Imeshinda fainali, imewafunga Italy goli 4-1 pale Azteca Stadium, Mexico City. Kwa hiyo wakawa wanafanya sherehe ya kutembeza kombe kwenye South America ile zone. Wakenda wakakutana na Ecuador. Wakati wa Ecuador ilikuwa ni timu dhaifu kabisa. Kama hapa vile Afrika, si uzungumzie nchi gani? Labda Djibouti labda. Brazil kala 4 kama walizomfunga Italy. The Giants of Brazil, wana Pele, wana Jairzinho, wana watoto. Kwenye benchi kwa Mario, Professor Zagallo. Juzi kuna mtu mmoja alizungumza akasema huyu kocha wa Yanga Kaze anawezaje kutoka kwa kocha mkuu baadaye anakuwa kocha msaidizi? Haijawahi kutokea hiyo. Ha? Mimi najua kwamba yeye alikuwa amepiga simu anataka kuwa agent wa Kaze. Kaze akatuambia, Kaze akamwambia huwezi kuwa agent wangu. Lakini nataka kumwambia Mario Zagallo 1970 alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil, ile the Giants of Brazil. Lakini 1994 World Cup ya Marekani alikuwa kocha msaidizi wa Carlos Alberto Parreira.
Yaani 1970 ni kocha mkuu, 1994 ni kocha msaidizi, na baadaye 1998 akarudi kama chief coach. Achana na Mario Zagallo, labda kwa sababu ya mambo makubwa kwake hawezi kujua. Zagallo ni mkubwa na lazima uwe na akili kubwa ya kimpira. Charles Boniface Mkwasa kishakuwa kocha mkuu hapa, Master Yanga, na kishapata kuwa msaidizi. Hamjui nyie? Akili watu mnakaa mnazungumza vitu tu, hata hamna statistics, hamna data, mnakaa na nyie mmekaa tu mna koti hivyo vitu, sio? Hamjui kama Mkwasa alikuwa kocha mkuu Yanga? Hamjui kama Mkwasa kishakuwa kocha msaidizi Yanga baada ya kutoka kocha mkuu? Guys,
Na akawa katibu pia.
you have no research. Huna data, funga mdomo wako. Usizungumze tu. Alafu unaizungumzia Yanga ambayo tuko sisi. Niko mimi nimekaa na ndugu yangu hapo Mbuli. Takwimu zimelala. Guys, tujiadhari na watu ambao wana nia ovu, lakini nataka kuambia wana Yanga, sisi tunakwenda kushinda ubingwa huu inshallah, no doubt, no doubt. Nikiangalia mipango ya kikosi chetu, walimu, uongozi, wadhamini wetu SportPesa, hususan Mwamba GSM, mipango kushinda ubingwa. Hatuangalii matokeo wenzetu, wala hayatushughulishi matokeo ya wapinzani wetu, hayatushughulishi. Sababu sisi ili ushinde ubingwa ni lazima uwafunge competent wako wale wa karibu. Jana kuna kijana mmoja akauliza, yaani tu mmefluke airport, natoka Bukoba, anambia mmefluke, mmetufunga, mnajiona mshakuwa miamba. Yanga timu iliyoifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Yaani sisi Yanga timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu yote ni Simba. Timu tulioifunga goli nyingi kuliko timu yote ni Simba. Unawezaje kusema timu hiyo tumefluke? Yaani Yanga imefunga Simba zaidi ya mara 100, hapo unawezaje kusema tumefluke? Tumewafunga magoli yanafika milioni 8, unasema tumefluke. Akili matope hiyo. Watu wameoza jamani, akili mpaka unakosa kufikiri. Yaani sisi kuifunga timu ile tumefluke. Ah, nitafutie wewe timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi zaidi ya wale. Nitafutie. Host.